Baada ya kulaunch kitu kikubwa kama hichi. Hongereni kwanza.
Asante.
Na mnazungumziaje kuelekea tarehe 17 kuanzishwa kwa kipindi chenu cha A-List?
Tunafurahi na tunategemea watu waone vitu vikubwa na vingi ambavyo hawavijui kuhusu sisi.
Kuna mengi ambayo mmeandaa, lakini pia vile vile kuna wenzenu ambao wanaendesha vipindi vyao kupitia DSTV wamezungumza vitu vingi sana. Kwenu mna maandalizi yapi ambayo ni makubwa zaidi na kuonyesha utofauti kati ya kipindi chenu na vipindi vingine ambavyo vinaendelea katika station tofauti tofauti?
Sasa hiyo ndo sababu kubwa ya kwenda kuangalia kipindi. Ya ndio maana hutakiwi kumiss, unatakiwa uangalie kipindi ili uone yaliyomo.
Tutegemee surprise zipi ambazo tunaweza tukaziona kuanzia tarehe 17?
A lot, a lot. Nyingi, nyingi sana. Hatuwezi kuzizungumza hapa. Ndo maana ya kwenda kuangalia kipindi. Sorry, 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 sorry. Sorry babe.
Msaidie.
Sorry. Yeah.
Irene, mmejipanga vipi kuhusu ups and down za ubinadamu pindi mnapokuwa mkiandaa vipindi vyenu, kwa sababu sometimes zinatokea stori za nyinyi kwa nyinyi kuzinguana. Hatutokuja kuona kipindi kikiishia njiani kwamba hamko pamoja tena kwa sababu kuna tofauti zimetokea.
Ushindwe, hautakuja kuona.
Kwa jina la Yesu.
Ushindwe, tunakemea kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Na wewe uliouliza ni pepo.
Amen.
Ushindwe, hutokuja kuona hichi kipindi kikifa kwa jina la Yesu.
Asante.
Amen.
Amen, amen.
Vitu ambavyo watu wanaweza kujiuliza.
Lakini mimi sio pepo ya anti hapo umezungumza vibaya.
Sawa.
Mimi ni mwandishi nimeuliza.
Sawa. Moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wanaweza kujiuliza, kwa nini ni DSTV na sio sehemu nyingine? Unaweza kuambia kwa upana kwa nini ni DSTV kwenu kuona kwamba ni wakati sahihi sasa kuingia kufanya nao kazi?
Kwa sababu DSTV ni watu ambao tunafanya nao kazi kwenye baadhi ya vitu vingine, lakini ni wakubwa hapa kwetu Tanzania na ndio watu ambao wanatujua vizuri, wanatubeba kwa ukubwa, kutupeleka duniani. Yes, so DSTV is the best.
Sawa, A-list ni A-list tu Tanzania, still bado karne na karne ni nyinyi tu ambao mna still mnafanya vizuri. A-list imezinduliwa rasmi siku hii ya leo kuonekana DSTV, ambacho tunataka kufahamu sijui tarakimu ngapi ziliwaruhusu kukubali huu mchongo, kwa sababu wakati mnafanya tu kwenye akaunti yenu kule YouTube ilikuwa noma, inaondoka. Waliwashawishi vipi DSTV mpaka mkakubali? Tuanze kwako Uwoya na Kajala atie neno kwenye hilo,
Waliona wakapenda, tukakaa mezani, then tuko hapa.
si ndio? Kajala, chochote tuambie pia, kwa sababu tunafahamu kwenye wengi pana mengi. A-list ilikuwa YouTube, sasa hivi yuko huko DSTV. Maridhiano yenu na urafiki na kwenye kazi yapoje Kajala?
Ndo yamekuwa sasa kwa sababu tulikuwa tuko YouTube tumekubaliana, tumeingia sasa kwenye kampuni kubwa zaidi. Kwa hiyo mafanikio yetu yatakuwa ni makubwa zaidi.
Si ndio?
Yeah.
Opa, hii itakuwa as vile vile au itakuwa as kama documentary fulani,
Hii ni zaidi ya documentary, ni zaidi ya reality, ni zaidi ya movie, kwa sababu kila kitu ni yani kila kitu ni real. Kuna zile dondo dondo za kwenye mitandao, kuna zile dondo dondo za kusingiziwa, kwa huku kuna majibu na majibu yanakuja na vitu, yani vinaonekana vitu, si unanielewa?
si ndio?
Yeah. Sijui mtu fulani sio mama bora, unamuona. Mtu fulani sijui ana mahusiano heavy mazuri, unaona kama ni kweli au uongo. Lakini pia tunaendelea kufundisha vijana wasiwe na adaa za mitandao, wasitamani sana watu kwenye social media na maisha yao, waangalie na wajue kwamba watu tunatoka wapi, tunaenda wapi na tupo wapi.
Si ndio?
Ya, sio kumuona star mtu amekuwa mkubwa ndio maana unasema kwamba nataka kuwa kama fulani. Unajua alipopitia. Kwa hiyo kupitia DSTV, kupitia sisi utajua mapito tuliyopitia ya mateso, ya ukweli, kila kitu utakijua through DSTV.
Si ndio? Opa, uko na anti hapa, kuna namna anti na Uwoya kama kuna vitu haviko sawa, tunaona pia hata hapa alivyokuja tu kuna vitu kama vilikuwa vimeenda. Anti, wewe na Uwoya kama mafahari wawili, lakini mpo kwenye zizi moja
Kwenye group yetu fahali mmoja tu, wengine wote wa kawaida. Yeye ndo queen. Yeah.
kweli. Sasa hivi umekubali na hilo swala,
Of course she is a queen, lakini tu uwezo wa kujitreat kama queen ndo hana, ila she is a queen.
si ndio? Ilikupa muda gani kulikubali hilo? Kwa sababu nakumbuka juzi tu hapa tulipiga story na wewe kule, Ukasema kwamba wewe ni wa Uswahilini pia, ila Uwoya yeye kuna namna kama anazidi kuonesha kwamba jamani, mimi ni queen, wakati anaonesha hilo.
Yaani issue sio kwamba nimeikataa, hapana. Issue ninachobishana naye ni kwamba anataka maisha ambayo yeye hayuko hivyo, ndo tatizo letu linapokuja. So hata akitaka kushuti anataka awaambie Watanzania uongo, kitu ambacho hatuwezi kukubaliana nacho. Haishi real, that's it. Yeah.
Si ndio? Hongereni pia kwenye jambo la leo. Pengine mkiwa kama A-list nchi hii ambao mnafanya vizuri katika kila nyanja na mambo kama hayo, mmewashawishi vipi DSTV mkatia wino? YouTube ilikuwa inaenda, mmepokea kiasi gani huo anti?
By the way, hatujawashawishi, wao ndo wametutafuta sisi, sababu mwisho wa siku, yani kiukweli kabisa hatukuwa na lengo la kwenda kwenye nani digital nyingine yoyote tofauti na labda YouTube au sisi wenyewe tumiliki kitu tofauti, lakini sio kwenda, ila wao walituweka chini wakatupa ofa yao, kitu ambacho kwa haraka haraka tukaona why not, ndio maana tuko nao mpaka sasa hivi.
Okay. Ndio.
Yeah.
Ulitushangaza sana siku ambayo ulimposti baba mtoto wako, kama sikosei alikuwa anasikia wanaume au ya baba duniani, na ukampongeza sana Kusa, lakini kuna neno ukaliandika pale kuliko yule nyani kama sikosei au sokwe anti. Kipi kilikukwaza ile siku mpaka ukaportrait kwa namna hiyo baba mtoto wako?
No comment.
Kweli? Uliandika wewe lakini ulichukizwa?
Mimi ni mimi yule, hamna, sijachukizwa tu, nimeamka tu nikaona hivyo. Kuna time unaamka tu, yani unaweza ukamuona tu mwenzio kama yani huyu vipi hivyo.
Kuna vitu sile amefanya wewe havikupendezi kwa kama baba mtoto wako na unajutia pengine.
Ah, sijai kujuta we. Najutaje mtu kanipa mtu kaa kuki? Sijai juta.
Okay.
Yeah.
Si ndio? Jack pia Mino.
Okay, yeah, mi nilitaka kuwauliza nyote wawili. Tunaona hapa Aunty Ezekiel kuna swali amesema no comment, lakini kwenye maswali yenu ya A-list kwenye kipindi hatujawahi kuwasikia swali lolote mkijibu no comment. Ni kwamba hilo pia lipo ndani ya mkataba kwamba ukiulizwa kitu chochote kuhusu maisha yako lazima utoe majibu, au ni vile tu mnavyojisikia nyinyi wenyewe?
Hapana, kinachotokea ni hivi. Yaani tulipofika sasa hivi sisi na nyie waandishi tushakuwa kama wafanyabiashara wapinzani. Kwa sababu nyinyi mnataka mtangulize kuambia wananchi ukweli wetu, ambao sometimes mnapeleka ukweli ambao si ukweli. Kwa sisi tuko hapa kwa kusema yale ya ukweli kabisa kutoka kwetu. Kwa badala ya kuwatumia nyinyi, nao tutakuwa tunawaambia Watanzania sisi wenyewe kwa midomo yetu. Na hapo ndo ninapobishana na Irene. Kaolewa Dogo Janja, atakaambia Watanzania hajaolewa. Itawezekanaje? Sijui umenielewa? Yaani tuko hapa kuwaambia Watanzania ukweli kwamba jamani, nimeolewa mara 7. Huyu ilikuwa hivi, huyu ilikuwa hivi, huyu ilikuwa hivi. Sio tena huyu hakunioa, huyu ilikuwa Nyie tutawaambia no comment, huyu hakunioa, ila kwenye A-list lazima usikie ukweli ambao hujawahi kuusikia.
Okay,
Si ndio?
Yeah.
Jacqueline Wolper, kwako ishawahi kutokea ukazungumza kitu kwenye kipindi cha A-list, lakini baada ya kufika nyumbani ukiwa umetulia mwenyewe, labda mawazo fulani yakakujia ukaona, mbona kama yale majibu niliyotoa pale sikustahili kusema namna hiyo?
Ukimzungumzia Wolper, Wolper ni black and white. Wolper sio snitch, Wolper sio muongo, Wolper hajawahi kujutia chochote. Ukiona nimedate mtu, nimedate kwa sababu moyo wangu umempenda. Sio wewe unanichagulia mimi niwe na type yangu. Type yangu naijua mimi mwenyewe.